Mkali wa kazi kwenye kutumia mguu wa kulia katika mapigo huru Mbrazil Bruno Gomes amekaribishwa ndani ya Simba kwa kuwa alikuwa anatajwa kuwa mabosi hao walikuwa wanahitaji saini yake, lakini ikashindikana. Bruno Gomes wa Singida Fountain Gate yupo huru kwa sasa kujiunga na timu yoyote baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake na mabosi wake. Hivyo kama Simba watahitaji tena saini yake itakuwa ni rahisi kumpata tena bure. Nyota huyo raia wa Brazil alikuwa anatajwa kuwa kwenye rada za Simba, lakini mabosi wa Singida Fountain Gate wakabainisha kwamba mwamba huyo hauzwi. Imekuwa tofauti ndani ya msimu wa 2023-24 ambapo timu ya Singida Fountain Gate haijawa kwenye mwendo mzuri kwenye mechi za ligi za hivi karibuni. Baada ya kucheza mechi tano iliambulia sare kwenye mchezo mmoja. Taarifa zimeeleza kuwa wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake. Ikumbuke kwamba katika kombe la shirikisho Afrika, Singida Fountain Gate hakufanya vizuri, jambo ambalo linatajwa kuwa kumpa pressure mwamba huyo ambaye ni mkali kwenye mapigo huru. Miongoni mwa matukio ambayo yanaishi kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate ni pigo lake la faulo uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wa ligi alipomtungua Aishi Manula. Ilikuwa ni Februari 2023, baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 3-1 Singida Fountain Gate. Bao la Singida Fountain Gate lilifungwa na Bruno kwa pigo huru, ilikuwa nje kidogo ya 18. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.